Rais Samia Suluhu ameutaka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC kutoa elimu kwa umma waijue katiba yao ili wakati wanapodai haki wajue pia na wajibu wao. Rais Samia ametoa rai hiyo leo aliposhiriki maadhimisho ya miaka 10 ya muungano wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania ambao umekutanisha wadau mbalimbali wa haki za binadamu. Amesema mtetezi mkubwa wa haki za binadamu Tanzania ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo serikali ndiyo inaitekeleza, kwani ndiyo sheria mama ambayo ina haki zote za wanadamu wanaoishi Tanzania.
Mtetezi mkubwa wa haki za binadamu ndani ya Tanzania ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo serikali ndio inaitekeleza. Ndiyo sheria mama ambayo ina haki zote za wanadamu wanaoishi Tanzania. Swala langu kwenu, je, hawa wanadamu tunaowatetea wanaijua hiyo katiba? Na nataka niache kazi kwenu. Katika eneo la elimu kwa umma, muifanye kazi hiyo, kuelewesha watu waijue katiba yao, kwa sababu wanapodai haki lazima wajue na wajibu wao.
Aidha, Rais Samia amewataka wanaharakati nchini humo kufanya harakati za mlengo wa matokeo chanya zenye lengo la kujenga na si harakati za matokeo hasi, kwani hakuna anayeweza kupambana na serikali.
Nikisikia watu wanakuja na ALUTACONTINUA, ule wanaharakati ule. Wanaharakati can be both. Siwakatazi kuwa wanaharakati. Mnaweza mkawa positive, mnaweza mkawa negative. Lakini wanaharakati positive unajenga zaidi. Fanyeni wanaharakati. Ibueni maovu yanayofanyika. Njoni tukae tuzungumze. Waziri yuko hapa. Vyombo vyetu vya usalama vipo. Mna tatizo mwambieni waziri. Ataitisha, tutakaa kitako, tutazungumza. Hapa wote ni Watanzania. Hakuna wa kwenda kupambana na serikali. Unapambana na serikali kwa jambo gani? Hakuna. Niliwaambia wenzenu wa vyama vya siasa, tunapambana kwa kitu gani? Wote tunaendesha siasa za Tanzania. Wote lengo letu kujenga Tanzania. Mnajigawa mafungu, mnakwenda mnapambana kwa ajili gani? Na ndio maana tukasema fanyeni harakati za haki za binadamu kulingana na mazingira ya Kitanzania, mazingira ya leo. Kama mlikuwa wanaharakati wa ALUTACONTINUA, badilikeni wanangu, badilikeni, njoni tufanye kazi, tujenge Tanzania yetu. Msiende tena kupambana. Mnapambana na nani? Na fortunately Tanzania ina mama. Mama anapambana? Mama hapambani. Mama anaweka tu mazingira sawa, mambo yaende. Mama hapambani.
Awali akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa amesema wanaharakati wamekumbwa na changamoto nyingi ikiwemo kubambikiwa kesi na hata kunyimwa vibali vya kufanya kazi za utetezi.
Changamoto nyingi, wakati mwingine tunaweza tukabambikiwa kesi, tunaweza tukakuta tukapata wanachama hawa wanafahamu changamoto kupata vibali za kufanya kazi, lakini wakati mwingine kuhisiwa kwamba sisi ni wapinzani, na tunashukuru sana jana waziri wetu wa Katiba na Sheria amesema watetezi si wapinzani. Hizo changamoto zimekuwa zikitukumba, naomba mpige makofi. Zimekuwa zikitukumba sana na kutukwaza na kutuzuia kabisa wakati mwingine tusifanye kazi zetu vizuri. Wakati wa uchaguzi kwa mfano mwaka 2020 tulipata changamoto sana. Yale mashirika makubwa ambayo yalikuwa yanafuatilia na kutoa taarifa ya uchaguzi yalikosa vibali, lakini changamoto kubwa zaidi iliyojitokeza ni baadhi ya asasi za kiraia kufungiwa akaunti zao zaidi ya 15, tukiwemo sisi mtandao wa watetezi wa haki za binadamu.
Maadhimisho hayo yanafanyika huku kukiwa na msururu wa matukio ya ukatili na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Tanzania, licha ya serikali na watetezi wa haki za binadamu kupaza sauti zao kukemea matukio hayo. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.